Karibu ndani ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambayo kwa hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi, vilio vinaendelea kutawala katika mitaa ya wekundu wa Msimbazi Simba baada ya siku ya jana kufungwa kwa mara ya sita mfululizo na watani zao Young Africans. Mbele yangu hapa nipo na Master Code, shabiki la Young Africans, wazee wa kupiga kichwani. Jana waliweza kuwaskani watani zao mara sita mfululizo. Master Code, uko poa?
Niko fresh dadangu.
Uko vizuri?
Niko fresh kabisa yani.
Mipapaso inaendelea?
Mipapaso inaendelea. Jana tumemskani Simba.
Ndio.
Ehe, kwa hiyo tuna fly, tumeshinda.
Ndio.
Yeah.
Dakika 90 zinatamatika, mnyama Simba anapoteza mbele ya Young Africans. Kwa namna ambavyo ulivyotazama mpira, unaona Simba walikosea wapi haswa?
Simba hajakosea. Simba ndo waliomiliki mchezo dakika zote 90, on target wanaongoza wao, pasi wamepiga wao na kila kitu. Simba amecheza mpira mwingi sana jana. Isipokuwa man of the match alikuwa Arajiga na yule mkono yule Kibendera. Kwa hiyo hao ndo amewaangusha nini Simba. Yeah.
Ina maana lile goli la kwanza lililofungwa na Young Africans, Pacome Zouzoua alilolipitisha wavuni, lilikuwa ni offside kama ambavyo baadhi ya wanasimba wanavyozungumza na Jemedali Saidi, mchambuzi wa kandanda hapa nchini kwetu Tanzania.
Ukiachana na Jemedari Saidi, hata wewe au mtu mwingine yoyote alotazama ile mechi, movement ya lile goli, tukiachana offside, kwanza ni foul. Foul kabisa, clear foul. Yule Pacome amemchezea alafu yule beki wa Simba, alafu kubwa kabisa akampiga kiwiko, unaelewa? Kama haitoshi, Pacome alikuwa yuko offside, akaja akauingia ule mpira. Sasa watu hawajui sheria, sio mpaka uguse mpira. Ukionyesha kushiriki mpira wote ambao uko offside, ile inasomeka ni offside, unaelewa? Kwa hiyo ile ilikuwa offside cha kwanza, cha pili pia ilikuwa ni foul. Vitu vyote viwili ambavyo vilitokea kwa wakati mmoja. Yeah.
Tuliweza kumsikia baada ya mchezo mwenyekiti wa wekundu wa Msimbazi Simba Murtaza Mangungu akizungumza kwamba hakufurahia maamuzi ambayo yaliyotokea, lakini moja kwa moja aliweza kuzungumza na TFF na kusema kwamba walikubaliana katika mechi zote za dabi waamuzi kutoka nje waweze kuja ndani. Mwamuzi wa jana mechi ilimpalia kiasi hicho.
Of course imempalia kwa 100%. Mechi toka inaanza tu yani, nilivyoangalia nani ile refari wakati ni Arajiga, nikaona kabisa hii mechi hawezi kuimudu kutokana na sifa walizompa watu na namna anavyozungumzwa, nikajua kabisa sifa zikizidi mwisho wa siku unakuwa unaharibu, unaelewa? Kwa hiyo Arajiga jana mechi ilimpalia, aliharibu mwanzo mwisho. Na hii sio kwa sababu ya kwamba hajui, anajua, lakini watu wamemsifia sana. Unajua sifa zikizidi wanakutoa kwenye mchezo. Ndicho ambacho kimemtokea refari wa jana wakati. Sasa yule Mangungu yule yuko sahihi. Kama walikubaliana hivyo na viongozi wa bodi ya ligi kwamba marefari wa hizi game ya Simba na Yanga watoke nje, ni sahihi. Mimi nadhani naunga mkono hilo swala. Ni jambo moja kubwa sana, ni muhimu kutokana na tunaangalia mechi after mechi za Simba na Yanga. Mechi nyingi sana marefari walikuwa wanazingua, wanaharibu. Tuliona ile ya Kayoko aliharibu sana, Arajiga sio mara ya kwanza kuharibu hivi. Kwa hiyo mara nyingi sana marefari wa hizi game tough wanashindwa kuzihendo, zinawashinda. So ingekuwa bora zaidi kama wanavyofanya Misri au nchi zingine kubwa ambazo mpira umeendelea, wanatafuta marefari wa sehemu zingine wanakuja kuchezesha. Wenyewe wanakuwa hawana mapenzi, lakini marefari wa ndani ni lazima wana chembe chembe za mapenzi zile. Ndio tumelelewa hivyo, mtu akizaliwa anakuwa Simba au Yanga, Simba au na Yanga. Kwa hiyo baadaye anavyokuwa hata kama akiwa refari bado ana chembe chembe za utimu, either awe Simba au Yanga. Kwa hiyo hii inakuwa inaharibu mpira wetu wa Tanzania.
Master Code, tuliweza kuwatazama wekundu wa Msimbazi Simba siku ya jana katika kipindi cha kwanza, waliweza kutengeneza nafasi angalau tatu za wazi, lakini walishindwa kuzitumia. Kwa upande wa Young Africans, nafasi ambao walitengeneza na waliweza kuitumia, japokuwa inasemekana ni offside, lakini goli liliweza kuingia katika nyavu. Hii huoni shida katika safu ya ushambuliaji wa wekundu wa Msimbazi Simba?
Safu haina shida. Safu ya ushambuliaji ya Simba haina shida hata kidogo yani. Basi tu huwezi kutengeneza nafasi na ukashinda zote. Ule ni mpira, mchezo wa makosa. Ukikosea mtu anakuadhibu. Kwa hiyo siwezi nikawatoa kwenye mchezo Simba eti labda wamekosea kutotengeneza goli. Hapana, mpira ni nafasi na nafasi imetengenezwa lakini wameshindwa kumalizia. Kilichofanyika kikubwa sana Simba ni labda ni refari, yani refari ndo mara nyingi sana anakuwa anaharibu michezo ya Simba, unaelewa? Ehe, kwa hiyo wataenda kufanyia mazoezi hilo swala ambalo limetokea, Na nadhani watakaa watajadili upya kwamba hawa marefari wa ndani ifike stage wasicheze mpira wenyewe, kuna kuwa hakuna namna nyingine. Sasa kama mnaenda na matokeo yanaeleweka na watu washasema before kwamba Simba tutafunga mara 10 mfululizo mpaka sijui nini nini atakavyomaliza muda wake. Kwa hiyo hii inakuwa inaharibu mchezo, unaelewa? Kwa hiyo kama wamepanga hivyo Simba afungwe mara 10 mfululizo, ifike stage Simba sende uwanjani. Tunakosa ladha ya mpira kwamba tayari matokeo yanaeleweka, unaelewa? Washafungwa mara 6 na mara 6 walizofungwa Simba ndio anaonekana kumiliki mpira, Simba ndio amepiga on target nyingi, Simba ndio wamepiga pasi nyingi na vitu vingine vya namna hiyo. So kuna vitu vingine vidogo vidogo tu ambavyo vinafanyika nje ya uwanja vinakuja kuathiri klabu ya Simba.
Sio ubora wa Young Africans katika miaka hivi karibuni ndio inasababisha Simba mechi kuwapalia.
Ubora wa klabu, unavyozungumza timu fulani ni bora kuliko timu nyingine, haiangalii ligi ya ndani, na ndio maana kuna mashindano ya kimataifa. Yale mashindano ya kimataifa, wale viongozi wale wa CAF ndio wanaangalia klabu hii ni bora, klabu hii sio bora, unaelewa? Kwa hiyo Simba tukiangalia kwenye renki za Afrika, Simba ni nafasi ya 5. Hawa Yanga ambao tunashinda kila siku, tunamfunga Simba zaidi ya mara 6, ukiangalia hata 10 bora hatupo, unaelewa? Kwa hiyo Simba ni timu bora. Hata ukiangalia quality ya wachezaji, ukichukua wachezaji wa Simba na ukichukua wachezaji wetu, wachezaji wa Simba wametuzidi sana sana kwa ubora, unaelewa? Ehe, kwa hiyo ubora sio ambao ndio unawafanya Simba afungwe. Ni mipango ya nje ya uwanja ndio ambayo inafanyika, inakuja mpaka haya matokeo ambayo Simba anakuwa anapoteza mechi.
Simba anapoteza mchezo kwa fitna za nje ya uwanja.
Of course yeah, yani kwa 100% Simba anapoteza kwa fitina za nje ya uwanja, lakini kwenye pitch angalia mtu anayemiliki mpira ni nani, angalia namna anavyocheza Simba, angalia namna tunavyocheza sisi Yanga, vitu vitu tofauti yani. Yanga tumefika mara moja golini, tumeshinda goli lile lile moja, goli ambalo lina mazonge mazonge kibao yani, goli la kutengenezwa, unaelewa? Lakini Simba amefika golini mara kibao na wamemiliki mpira sana, lakini akifika mara anakuambia hiyo offside, mchezaji akaenda kushambulia anakuambia foul na vitu vingine vya namna, unamtoa kwenye mudi mchezaji kwenda kushambulia kule golini kwenu.
Wanasema hivi sasa dabi inaenda kupoteza radha kwa sababu imekuwa ni dabi ya upande mmoja tu, kila siku mnyama anafanywa vibaya.
Kwa namna hii inavyoendelea ladha inapotea. Ladha inapotea kwa 100% kwa sababu kuna mazingira yanatengenezwa ya kufungwa timu moja. Tungewaacha wapambane wenyewe kwa wenyewe wacheze, unaelewa? Ili uniamini waitishe mechi ile siku moja yani. Kusiwe na haya maandalizi ya nje ya uwanja. Bwana njooni leo mkipiga hapa. Simba wanatufunga. Yaani kusiwe na maandalizi ya nje ya uwanja, mara hivi mara hivi mara hivi, mara marefari, mara ulonzi na vitu vingine vya namna hiyo. Wacheze tu pale yani kweupe kabisa yani Simba anashinda. Kwa ubora wa wachezaji wao walivyokuwa nao, mbinu za mwalimu wao, viongozi wao walivyokuwa smart, Simba anashinda. Of course yeah.
Simba anashinda.
Simba anashinda kama hakutokuwa na nini, hakutokuwa na haya maandalizi ambayo yanafanyika nje ya uwanja.
Unaamini Simba kupoteza kwake ni kutokana na figisu figisu?
Kuna figisu zinafanyika nje ya uwanja. Kuna figisu zinafanyika nje ya uwanja, ndio maana
Kwa maana hiyo Simba haina kamati bora ya ufundi.
kamati ya ufundi ya vipi? Yani kamati ya ufundi ni wale viongozi, unaelewa?
Wazee wa Simba wamelala, unataka kusema?
Wazee wa Simba hawajalala. Simba hawaamini sana kwenye hao mambo. Simba wanaamini kwenye kuwekeza wachezaji. Na ndio maana wanatafuta wachezaji wazuri. Ameenda kule South Africa, wamewachukua wachezaji wazuri karibia wawili au watatu. Ameenda na nchi zingine zingine kibao, wachezaji nao wazuri. Kwa hiyo investment ya Simba ipo kwenye wachezaji, sio mambo mengine nje ya uwanja. Na ndio maana timu ya Simba inafanya vizuri sana kwenye mashindano ya kimataifa kuliko mashindano ya ndani, kwa sababu mashindano ya ndani kuna vimambo mambo mengi ambayo haya sio mazuri.
Dabi iliyopita waamuzi walitokea nchini Misri wakaja kuchezesha hapa, lakini mnyama naye akalala yo.
Mnyama alifungwa, sasa ndio tunavyotaka sisi vile yani. Mechi inaonekana, hakuna lawama, mtu akifungwa anafungwa kweli, mtu akishinda anashinda kweli, kusiwe na haya malalamiko. Yani ile mechi ya Simba tulivyowafunga ile ya mwisho msimu ulioisha, ile ndio mechi itakiwa ichezwe vile. Hakuna lolalamika, kila mtu ametoka uwanjani kwamba yes, pira limepigwa, huyu alizidiwa, amefungwa. Lakini hii inayotokea sasa hivi, mechi ikiisha kila mtu anainamisha kichwa chini, mambo yanakuwa ya aibu, mpira haueleweki, tunapotezeana muda, watu wanalipa viingilio. Tunaenda kuangalia ushindani uwanjani, unaelewa? Kwa mfano mimi nimekata VIP karibia shilingi 40,000. Nimeenda uwanjani na tukiangalia hata hakieleweki yani. Refaria anapendelea upande mmoja. Kwa hiyo haiwezi kunanilia, haiwezi kuleta ushindani kwenye mpira wetu.
Unawaambia nini sasa wasimamizi wa mpira hapa nchini kwetu Tanzania?
Wawe fair, yani wawe fair, wasiangalie upande mmoja, wawe fair, wachezeshe kwa haki ili mradi mpira uweze kusonga mbele. Of course, yeah.
Timu zote mbili Simba na Yanga siku hii ya leo zimeondoka kimataifa. Unaziona wapi zaidi?
Timu zimeondoka zote, Simba ameelekea walikoelekea, sisi Yanga tumeelekea huko tunakoelekea, lakini nadhani tuombeane heri, kila timu ikafanya vizuri. Lakini kwa ule mchezo ambao tumecheza sisi, tulivyocheza vile jana, tulivyocheza mechi ile ya Gor Mahia, tulivyocheza na ile mechi nyingine ya Rwanda sijui ile, naona kabisa tuweze kufika mbali. Sababu ile mechi ya kule umeona kabisa performance mbovu, mechi ya Gor Mahia performance mbovu, mechi ya jana ya Simba performance ni mbovu. Kwa hiyo labda tu baadaye ibadilike, lakini kwa ule mwendelezo ule naona kabisa sioni kama tutaenda kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa.
Unamuonaje ama unamzungumziaje mwalimu Romain Folz?
Romain Folz hajawahi kuwa mwalimu mzuri kwa sababu ni mwalimu tu ambaye kama wakubahatisha tu yani. Sema amekuja kwenye timu ambayo ina mazingira ya kuchukua ubingwa, unaelewa? Yaani ile Yanga hata wewe Daisha ukija pale ukiwa kocha unachukua ubingwa. Kwa sababu yule kocha wetu sasa hivi yule kashafukuzwa timu karibia 3 au 4 na hajawahi kumaliza mkataba. Yaani tufanye amesainiwa pale labda miaka miwili, anafundisha miezi yake mitatu minne anatimuliwa. Kila anapoenda ndio hivyo hivyo, lakini kwetu sisi hapa tayari ashachukua ngao ya jamii, atachukua ubingwa na atachukua CRDB kwa sababu mashindano ya ndani kuna hali fulani inafanyika ya kutengenezewa Yanga awe bingwa. Kwa hiyo klabu yetu sisi hata mtu yoyote yani akija kuwa kocha lazima atatengeneza nafasi, atatengeneza jina, ataonekana kocha mzuri.
Yanga makombe, Yanga ya ubingwa, mnaendelea kutesa,
Yanga ya makombe. Yeah, Yanga ya ubingwa. Tunaendelea kuvimba.
nyundo za kuchwa zimewaingia.
Nyundo tumepiga, tumeshinda.
Shukrani sana.
Asante sana.